Ndio maana mimi bifu yangu na Zuchu haiwezi kuisha. Mimi ndo nafurahi. Yaani mimi niko bega kwa bega na Diamond mpaka Zuchu auliwe na Diamond. Na Diamond atamua Zuchu kwa pressure, kwa king'ang'a kwa Diamond. Diamond anampiga matukio sababu ashamchoka. Ashatumia nyota yake tayari pale. Mziki yenyewe Zuchu anaenda kufa kimziki. Sitaki kufa mimi. Bado naipenda dunia. Yule ni simba juu ya masimba. Yule kila mwanamke pale tokea amekuwa maarufu mpaka sasa ametembea na wanawake zaidi ya 3,000.
Chezewa ukimaliza kwenu.
Anajiamini wapi? Hivi anaweza yaani hata mara 10 haingii kwa Rita. Zuchu ule ana tudharau fulani hivi. Yeye anadharau ndugu wa mume. Ana akili timamu kweli binti, anadharau ndugu wa mume. Zuchu ndo alimuunganisha Rita kwa ile nyimbo ya Diamond. Unaona mpaka akakuwa video vixen. Zuchu akamchukua akampeleka kwa Diamond. Unaona? Wanawake wengine ni kama mataira, kama washenzi. Wanawake wana akili, kama yaani wako kama wadudu wanaitwaje? Kamongo. Unasikia? Anaona kabisa mimi sio mzuri kuliko huyu rafiki yangu ambaye niko naye, ila anapeleka rafiki yake kwa nani? Kwa boyfriend wake. Unategemea nini?
Uaminifu lakini.
Ndio maana kila siku wasichana wanalia kwa kuibia wapenzi wao, kwa kuibia wanaume zao na marafiki zao, kwa sababu ya kuamini nini? Marafiki. Na marafiki hao wanawageuka. Unampeleka rafiki piskali kwa boyfriend wako, kwa mume wako, una akili timamu? Hauna akili.
Mambo vipi wapenzi wasikilizaji na watazamaji wa Planta Media, Don Plus pamoja na kubwa kuliko bwana, tupo na G Van Van Girl. Mambo vipi?
Poa, niko bomba.
Gudi gudi. Kila siku panaponuka wewe ndo furaha yako.
Mimi unajua mimi sinunagi. Kila siku nafurahi.
Umependeza sana.
Asante. Mbona mimi kwa kawaida jamani kupendeza wapi? Nyie kila siku kupendeza kupendeza. Mambo ya kupendeza hebu yatoeni.
Tusha kuzoea mara leo nywele hii, kesho nywele hii. Hapo dress code yako inasimamaje bwana?
Hebu tuache bwana. Haya mambo yangu tuache.
Bwana, mji umechafuka. Mji umefurika.
Kaka. Mji sio kuchafuka. Mji umechafuka haswa.
Nikasema leo silali sili bila kuja kupiga story na wewe kwanza uchachuke.
Hivi unajua kuna wanawake kwenye hii dunia wana roho ngumu. Yaani anaweza kuishi na mwanaume ambaye ni jambazi, anatumia masilaha nzito ndani, na mwanamke huyo ni Zuchu. Unasikia? Yaani Zuchu na makiki zote anazofanyiwa, kila kitu anazofanyiwa, drama zote anazofanyiwa na Diamond, lakini bado anavumilia. Vaa kiatu cha Zuchu, kivae. Ndo wewe sasa. Kuweza huwezi.
Wewe ndo mwanamke unaweza ukivaa kiatu cha Zuchu. Hem, tuambie sasa.
Hivi unajua Zuchu kwenye ile nyimbo ya Diamond, ile nyimbo yake alotoa, yule ni Rita alikuwa rafiki yake na Zuchu, ni Rita alikuwa rafiki yake na Zuchu. Just imagine, Zuchu mwenyewe hana akili. Unajua yeye anatoa mwanamke pisi kali mara 10 yake Zuchu anampeleka kwa boyfriend wake. Wanawake wengine ni kama mataira, kama washenzi. Wanawake wana akili, kama yaani wako kama wadudu wanaitwaje? Kamongo. Unasikia? Anaona kabisa mimi sio mzuri kuliko huyu rafiki yangu ambaye niko naye, ila anapeleka rafiki yake kwa nani? Kwa boyfriend wake. Unategemea nini?
Uaminifu lakini.
Ndio maana kila siku wasichana wanalia kwa kuibia wapenzi wao, kwa kuibia wanaume zao na marafiki zao, kwa sababu ya kuamini nini? Marafiki. Na marafiki hao wanawageuka. Unampeleka rafiki piskali kwa boyfriend wako, kwa mume wako, una akili timamu? Hauna akili.
Kwa hata ungepelekwa wewe pia ungeruka naye Mondi. Zuchu si alikuwa shoga yako wewe? Au na wewe ulipita na bwana wake nini? Maana siku hizi watu wanasema kama paka na chui wewe na Zuchu.
No comment.
Domo koma.
Mdomo koma.
Lakini sasa Nasikia kwamba Diamond alianza kumuona Rita ndo akamforce Zuchu amchokonoe chokonoe kama anaweza kufanya. Nasikia Rita hakuwa video vixen kabla, lakini kwa ushawishi wa Zuchu ndo akaenda kufanya ngoma na Mondi. Imekaaje?
Zuchu alikuwa nani, Rita alikuwa video vixen. Tena alikuwa kwenye ile nyimbo ya Malo, sijui Malo au Rita.
Yeah.
Ndo huyo binti. Kipindi kile alikuwa mdogo mdogo. Yule ni video vixen wa muda mrefu sana wa kitambo. Unaona? Lakini sasa walikuwa na urafiki na Zuchu. Zuchu anaona huyu rafiki yangu, akampeleka kwa Diamond afanye video na Diamond. Mwisho wa siku Diamond akapita naye, baadaye Zuchu akajua haya mambo akasuluhishwa yakaisha. Unaona? Kumbe yule binti alikuwa ameshabeba ujauzito wa Diamond. Unaona? Ndo hayo mambo sasa, ndo Zuchu akamwambia mpaka mimba kikaanza kunuka. Yule msichana anaona sasa mimi na ujauzito sitaki kutambulishwa kwa mama Dangote, akaamua kumwaga siri, kila mtu ajue, kila Mtanzania ajue, siri kafumuka. Ila Zuchu hana mtu wa kumsimamia, yani hana mtu ambaye mzazi ambaye anaweza akamkanya, akamsimamia kabisa akamkanya. Unaona, ingekuwa na mzazi ambaye anamsimamia anamkanya, yule mtoto asingekuwa anateseka hivi. Zuchu anateseka, anateseka na mapenzi sana. Mama yake mwenyewe, mama yake yuko kimaslahi pale. Mama yake anamforce awe kwa Diamond. Siku ya Valentine ilikuwa ni siku aje kutoa posa nyumbani pale. Zuchu ule ana tudharau fulani hivi. Yeye anadharau ndugu wa mume. Ana akili timamu kweli binti, anadharau ndugu wa mume. Hao ndo watakufanya uolewe.
Ila Mama Dangote amesema amfahamu Zuchu, hajawahi kutambulishwa kwake.
Mama Dangote ampendi Zuchu tokea muda mrefu.
Unaongea kwa hisia, mashabiki wanataka wakuone kidogo, hebu wageukie kidogo.
Mama Dangote, yani Mama Dangote tokea siku ya kwanza Diamond anaanza mahusiano na nani? Na Zuchu.
Ndio.
Mama Dangote hakuwahi kumkubali Zuchu. Aliambia mimi nitamkubali kama msanii wako pale WCB, lakini sio kama kimahusiano. Zuchu ana kimambo fulani ya Kizanzibari, unajua Wazanzibari wanatudharau fulani hivi. Afu Mama Dangote ile hapendi. Mama Dangote anapenda mkwe ambaye atamsikiliza, atamheshimu, unaona kama mama. Lakini Zuchu yeye hana vile vitabia na vitabia vya Kizanzibari. Kweli mkataa tokea hiyo kitambo hiyo enzi. Ndio maana hata kila siku Diamond anampiga matukio. Mama Dangote haingilii. Yeye kwanza ndo anafurahi ndoa ivunjike. Unaona? Yeye ndo anafurahi ndoa ivunjike.
Lakini wanasema hiyo siri ambayo imeamua kumwagika ni ya miaka miwili nyuma, 2023 huko.
Hakuna. Juzi 2024 hapo juzi. Hao walianza kudate juzi na mpaka wa leo wana mahusiano. Ndo hapo katikati hapa wamekorofishana kidogo. After kukorofishana demu sasa ndo ameamua kumwaga mchele kwenye kuku wengi kwa Mange Kimambi. Alikuwa karibu na Zuchu, mama yake, ndugu zake, wakae naye chini, wamkanye mtoto anapoelekea ataenda kufa. Ndio maana mtoto watu hanenepi, amekaukiana kama kuni. Kila siku mtoto watu anakonda. Diamond anampiga matukio lakini hasikii. Hivi kwani wanaume wameisha jamani kwenye dunia, wamejaa na wengi wanampenda. Kwa nini?
Lakini Mondi alishasema akikuchoka yeye anakuchapa matukio mpaka uondoke mwenyewe. Yeye huwa haachagi.
Na yeye alishamchoka kitambo. Mimi ndio maana nilikuwa nasemaga, huyu binti anaforce ndoa, Zuchu anaforce ndoa kwa Diamond. Unasikia? Diamond hamtaki na ndio maana anampiga matukio ili amwache, lakini ukashakuwa king'ang'a, hawezi kuiacha hiyo ndoa. Anailazimisha.
Ila anajiamini. Chezewa ukimaliza kwenu.
Anajiamini wapi? Hivi anaweza yaani hata mara 10 haingii kwa Rita Zuchu. Zuchu haingii kwa Rita hata mara 10 yake.
Kwenye show yake si anakwambia anampa mpaka.
Wazanzibari. Hey. Mara wala urojo hawa. Embu achana na mambo ya Kizanzibari, usiongelee kwanza na unanitia pressure hapa. Mimi sitaki hata kuwasikia Wazanzibari. Tuendelee kwa Zuchu.
Unaona watu wanasema mitandaoni una kisa chochote na Zuchu? Kwa sababu muda ambao kumuonea huruma wewe ndo muda ambao unamkandamiza.
Zuchu ashai kunikoseaga sana sana. Ilikuwa mwaka wa juzi tu kiliniumaga sana mpaka leo sijai kukisahau. Ndio maana mimi bifu yangu na Zuchu haiwezi kuisha. Tena bifu ilianza location, haiwezi kuisha bifu yetu.
Kwa hiyo ndo unaamua kukanyaga mwanzo mwisho.
Mimi ndo nafurahi. Yaani mimi niko Bega kwa bega na Diamond mpaka Zuchu auliwe na Diamond. Na Diamond atamua Zuchu kwa pressure.
Mbona hapo unatoa ushauri watu waliokuwa karibu wamwache, kumbe unampenda bado Zuchu.
Simpendi yule binti. Simpendi, hata sitaki hata kumuona. Hata nikikutana naye hivi nabadilisha njia, napita njia nyingine. Lakini mimi nasema tu kwa upendo, kwa ajili ya mama yake, bado nampenda binti yake. Akae na binti yake chini ya mkanye, kwa king'ang'a kwa Diamond. Diamond anampiga matukio sababu ashamchoka, ashatumia nyota yake tayari pale. Mziki wenyewe Zuchu anaenda kufa kimziki. Sasa kina Nandy kina Yami ndo wanatamba na muziki.
Mara pap Diamond na wewe anakutaka. Uko tayari kumpiga chini Zuchu?
Sitaki kufa mimi. Bado naipenda dunia. Yule ni simba juu ya masimba. Yule kila mwanamke pale tokea amekuwa maarufu mpaka sasa ametembea na wanawake zaidi ya 3000. Wewe sasa uende pale. Sijui kama ni mzima kweli. Itakuwa ni mzima kweli kiafya Diamond.
Sasa unafuata hela.
Sidhani kama ni mzima kiafya Diamond. Yule ni fisi, ndio maana anajiita simba. Yaani ni anakula, hachagui, habagui, anafeka. Yaani hachagui. Yule binti pale yeye ndo kimeng'ang'ania. Ndio maana akinenepe kimekondeana kama kuni. Aondoke. Mwanamke anakuwa king'ang'a kama nini? Wanawake wengine ni kama wapumbavu, hawana akili. Wewe unaona hapa hapafai, unaenda kung'ang'ania. Unaenda kung'ang'ania nini? Mimi paka nakasirika eti.
Alichokifanya Rita kwa upande wako ni sahihi kuamua kuziachia zile video?
Yaani Rita nampongeza popote alipo, congratulations. Na kupongeza. Umenikomolea Zuchu. Maana mimi yaani paka moyo wangu umeanza kufunguka kidogo, umeanza kuwa mweupe kidogo. Kanikomeshea. Yaani Rita ndo komesha ya Zuchu. Hao wengine hapana. Rita ndo komesha ya Zuchu. Kanikomeshea.
Neno moja kuaga mashabiki zako na pia kuwapa neno la chakula cha mchana.
Mimi nachoambia wanawake, leo nadili na wanawake tu. Wanawake waache kuwa na roho ngumu, waache kuwa ving'ang'anizi. Mtu anakupiga matukio, unapigwa kila aina matukio, bado unang'ang'ania kwenye hiyo ndoa, unang'ang'ania kwenye mahusiano, unang'ang'ania nini? Unang'ang'ania ukimwi. Ondoka. Acheni wanawake kuwa ving'ang'a, tueni akili zenu za kipumbavu za kishenzi. Ondoka, mtu anakupiga matukio, chana naye, pita hivi, utapata mwingine huko mbele ya safari. Mimi wananikasirisha sana wanawake. Wanawake wengine hawana akili. Yaani kama majinga vile.